Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie. We fala ningekuwa na uwezo wala ungeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie.
Wa kwao. Pole sana. Na ikaendeleaje sasa mpaka wewe kutoka Mbeya?
Mimi pale nilikaa yule binti pale, baada ya kuwa tumezungumza yale, baada ya kuniona mimi niko kimya, basi ikabidi aingie ndani kule akawafuata. Maanake wakati tunaongea sisi, wale ndugu zao na ndugu zake nao walikuwa wako ndani. Kwa hiyo ikabidi yule binti akaingia ndani, wakawa wanaongea na ndugu zake. Nilikuwa nasikia sauti lakini nilikuwa sijui wanaongea kitu gani. Basi wameongea ongea, akarudi pale yule binti. Alivyorudi pale wala hakutaka kukaa pale, akatoka nje, mara anarudi. Yani pale kulikuwa hakuna mtu mwenye habari ya kuniangalia mimi. Nikasema hapa sidhani kama kuna jinsi nafanyaje.
Niko ugenini.
Niko ugenini hapa, sio kwetu. Na hili tukio ndo limeshatokea hapa, naweza nikasema nianze kufanya vitu vingine vya ajabu, inawezekana hata uhai wangu ukawa hatiani. Basi mimi nikaamua kufunga safari, nikarudi Dar es Salaam.
Kurudi Dar.
Nimefika hapa Dar es Salaam, nimekaa, nafikiri ile tukio lilinikaa, si kwamba nimelisahau. Ndio maana hata sasa hivi kikitokea kitu ambacho kinanikumbusha,
Mapito yale.
yani huwa nakuaga naona kama lile jambo limerudi. Ingawa kuna kipindi binadamu unakuwa unajisahaulisha kwamba yale yamepita na vitu, lakini kinachoniuma zaidi ni hali ya aina ya maisha nilionayo sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nyumba zangu nikauza, nikauza na gari. Kwa hiyo sasa hivi nimebaki na nyumba moja, sina ambayo ndo ninaishi, sina gari, sina hizo nyumba hazipo, na pesa zangu nyingi zilipotea.
Ambao ndo naishi. Kwani ilikuwa ni kwenye hiyo hali ya kumuuguza yeye ndo uliuzaga hizo nyumba, au baada ya sasa kupigwa ile tukio ukawa kama umechanganyikiwa, ukawa unauza tu ili utumie kwenye starehe labda za pombe na vitu kama hivyo, au nini kilitokea?
Hapana, hapana. Yani elewa, tukio la yeye kuugua limetokea wakati mimi sipo kazini, nishakuwa mstaafu na sikuwa na kitu kingine ninachotegemea, na yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana.
Kuingiza kipato.
Kwa hiyo
Alikuwa mdogo mdogo au alikuwa mwanamke wa umri gani? Mlikuwa mnalingana umri?
alikuwa ni msichana, lakini msichana mwenyewe sio msichana ile yule mdogo sana. Alikuwa na rika kidogo kama miaka 32 hivi, 32 31, ndio alikuwa kwenye rika hilo, lakini mimi nilikuwa nimemzidi sana.
Wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi wakati huo nilikuwa na umri kama miaka 47 48 hivi.
Ulikuwa unamzidi.
Nilikuwa namzidi, nimemzidi sana. Kwa hiyo
Ulikuwa una kingine tofauti na hii kuuza nyumba ili umtibie?
nimeuza nyumba. Unajua mtu, unajua unapokuwa kiongozi wa familia kunakuwa kuna mambo mengi sana. Sasa vitu vingine vinapokuja kujiingiza vinazidi kukuchanganya. Kwa hiyo tulikuwa tunapokuja tufanye hivi, afu na kuna mambo mengine mengine tulikuwa tunahangaika hospitali na kwenye mambo mengine mengine hivyo, wewe unajua. Tulikuwa tunahangaika, ndio maana pesa zikatumika sana. Alafu isitoshe wakati ule nyumba zilikuwa hazijakuwa na thamani kubwa kama za sasa hivi.
Kama za leo hii kweli, nakuelewa.
Zilikuwa hazina thamani kubwa sana, ingawa kwa wakati ule hela ilikuwa inaonekana ni kubwa wakati ule, lakini nyumba zilikuwa hazina thamani kubwa sana.
Kama sasa hivi milioni 500, milioni kwa hakuna, milioni 50
Hapana. 50 40 hivyo. Alafu isitoshe yeye mwenyewe msichana mwenyewe alikuwa yuko vizuri kwenye matumizi.
kwenye kutumia.
Kwenye kutumia alikuwa vizuri, na mimi kwa sababu nilikuwa ninampenda sikutaka kumuudhi, na ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaona kabisa kwamba huyu pamoja na kutumia, lakini kuna kitu kwenye kichwa chake nilikuwa naona hiyo kitu, ingawa kumbe nilikuwa najidanganya, nilikuwa najidanganya mwenyewe.
Ulikuwa unajidanganya mwenyewe.
Kwa hiyo
Alikuwa mzuri wa matumizi. Kwa siku ulikuwa unatumia naye kwa kiasi gani?
sasa inategemea kwa sababu kwenye matumizi kunakuwa hamna limit. Kwa sababu leo mnaweza mkaamua mkatumia mko nyumbani, lakini kuna siku mnaweza mkaamua mkatumia mkatoka. Kwa hiyo matumizi huwa hayalingani.
Yes, mkitoka na mkiwepo nyumbani.
Mkiwa mko nyumbani au labda
Ni mtu ambaye alikuwa na command tutoke leo baby na nini?
Yaani kama angelikuwa na command sana hivyo ingenistua. Lakini yani aina ya tabia yake aliyokuwa nayo ilinivuta mimi kuona kwamba huyu ananifaa. Kweli alikuwa anatumia, lakini yale matumizi mimi hayakuniani sana. Kama angekuwa hivyo kusiu bwana twende huku twende, ingenistua mimi. Hiyo hakuwa nayo. Lakini alikuwa na vile vimatumizi. Mimi nafikiri alikuwa na lengo ambalo mimi nilikuwa silijui. Alikuwa na lengo ambalo mimi nilikuwa silijui.
Alikuwa anang'ata huko anapuliza.
Ehe.
Sio mzee wangu ulinifurahisha. Kwa hiyo nyumba tatu zikaisha, kabakiwa na moja na gari pia ikaondoka.
Kaisha tena kwa ikaondoka tena. Hata hivyo kwa bahati kweli, maana ile moja nafikiri kama angeendelea kuwepo na wasiwasi kwamba ingepigwa na ile afu ndo akaondoka. Lakini nafikiri Mungu naye akitaka kuepusha.
Lakini kwenye kuugua sasa, nataka uniambie, kwenye kuumwa unahisi kweli alikuwa anaumwa au alikuwa anakufanyia michezo, labda ukimpa hela kwenda kujitibia na peleka labda anakojua yeye?
Hapana, kuumwa alikuwa anaumwa kweli kabisa, yani alikuwa anaumwa kabisa, sababu mimi mwenyewe sio kwamba nilikuwa nampa hela, mimi tulikuwa tunaongozana naye kwenda kwa waganga na vitu kama hivyo.
Kwenda hospitali, kwenda kwa waganga na vitu kama hivyo.
Kweli kuumwa alikuwa anaumwa kweli.
Ila kitu ambacho wewe unaumia ni kwamba hakuthamini hata kile ambacho ulikifanya juu yake, na akaamua kukuacha, akakusaliti na mwanaume mwingine na mtoto ambaye sasa wewe uliambiwa sio wa kwako. Na wewe uliamini kwamba sio wa kwako, au ni kweli unaamini kwamba yule mtoto alikuwa ni wewe yule baba, ila wewe ulipewa hiyo mimba kuilea?
Yani hapo kidogo kuna utata. Kwanza ule mwanaume kwa sababu nilienda kumuonea Mbeya.
Ulikuwa hujawahi kumuona kabla.
Huko nilikuwa sijawahi kumuona. Sasa sijui. Lakini nafikiri kabisa huyu mwanaume na maana walikutana naye hapa, kwa sababu ule mtoto mimba silipatikana hapa, na mimi nikaamini ni mimba yangu, na mtoto akazaliwa hapa. Kwa hiyo inawezekana labda yule bwana walikuwa wanafahamiana toka huko, walikutana huko.
Mbeya, Akaendelea kuendelea.
Mimi nikawa sijui. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivi.
I say, pole sana, lakini mwisho wa siku wimbo ukakugusa na sasa hivi una trend sana mzee. Yaani uko ukipita kuna watu nadhani comment pia umeziona, kuna watu wengine wanakuona kama mzee wa hovyo. Watu wa design hii unawaambia nini?
Unajua haya matukio haya sisi tunaambiwa kwamba kila tunapokuwa tunaishi tuko darasani tunajifunza. Hakuna mtu hata mmoja unaweza kuwa ukiwa bado unaishi useme kwamba mimi nimeshamaliza yote, kila kitu nishajua. Hapana. Watu wana uhuru wa kutoa maoni yao kadri wao wanavyoamini. Si umeelewa?
Nakupata
Kwa sababu jambo likiwa halijakukuta wewe au kumkuta mtu ambaye wewe unamjua, wakati mwingine inakuwa ngumu sana kuamini.
kabisa.
Kwa sababu kuna watu wataanza kuamini, mzee paka alifika mahala kuuza nyumba. Watu wanaweza
Wakakuona kama mpumbavu, Lakini likimkuta yeye,
kama mpumbavu hivi. Ndo ataamini. Nikimkuta yeye sasa ndo ataamini.
kwa sababu unakuta unampenda mtu, unaona anapitia wakati mgumu na wewe una hicho tundu ulicho nacho, lazima ufanye hivyo. Na wababa tumekuwa tukijilipua namna hiyo.
Lazima ufanye. Sana sana sana, wala sio uongo sana.
Nataka uniambie kwa uzoefu wako wa miaka hii ulionayo sasa hivi, unaamini anguko la wanaume wengi ni wanawake?
Naweza kusema kwamba iko 50-50. Si kwamba kila anguko ni wanawake, lakini wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mwanaume.
Wanawake, rudia hiyo.
Wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mwanaume. Kwa mfano, wewe utakuwa na mke wako nyumbani. Mnapofika mahala kuwa mnaongea vizuri, mnapanga mambo yenu vizuri, mnasikilizana hivi, mambo yako yataenda. Na hata kama ukitoka nyumbani unaweza ukatoka umefurahi kabisa unaenda kazini. Lakini sisi wote ni mashahidi kwamba kuna watu unawaona wanaenda makazini kwao, wakifika wanagombana na kila mtu. Wakati mwingine mambo yanakuwa yametokea nyumbani.
Ana hasira za familia, mke kamkoroga huko.
Mtu ameshakorogwa huko, akienda kwenye shughuli zake hata shughuli haziendi vizuri. Kwa hiyo shughuli zisipoenda vizuri, maana yake ni nini? Maana yake anaathiri kipato chako. Kwa hiyo hiyo ulozungumza iko 50-50. Kuna kweli wanawake wanahusika na kuna mambo mengine, kuna matukio mengine mengine. Unajua katika dunia hii kuna matukio mengi. Lakini wanawake nao hatuwezi kuwaacha nyuma katika anguko hilo.
Kabisa. Mimi ni kushukuru sana mzee wangu, nadhani watapata somo ambao wamekutazama na wamekuona ukitrend kuwa wanajua nini kiko nyuma ya hichi ambacho kilikuwa kinafanya wewe uimbe kwa hisia kiasi kile. Nadhani wamepata scenario ambayo ni nzuri na nadhani watajifunza kwenye hilo. Maisha kwa sasa hivi yameenda, hilo tukio limeisha. Kuna namna ambavyo sasa ulirudiana labda na yule mke wako wa kwanza ambaye huenda ndo mlichuma naye hizo mali zote za nyumba tatu na gari na vitu vingine, au iliendaga ikaisha kabisa na ukaoaga mwingine ambao ndo unaishi naye sasa hivi?
Ile iliisha kabisa, na wala Watoto tunao, lakini huwa sipendagi kabisa kugusa zile stori za kule.
Hamkurudiana na mlikuwa na watoto naye lakini.
Huwa sipendi kuzigusa sana. Ni kwamba tuliachana naye.
Lakini mahusiano ya wewe na watoto wako wale mazuri tu
Yapo. Yapo, mahusiano yetu ni mazuri, tuna watoto.
kabisa. Na wale wanaoamini kwamba wazazi wakiachana, watoto wakienda labda upande wa mama, mama anawalizi, kuna namna anawamezesha maneno ya sumu, baba yenu hivi na hivi na hivi. Unaamini kuna tabia za namna hiyo kwa watoto kumezeshwa sumu?
Tabia hizo zipo kwa sababu unajua usipokubali tatizo huwezi kutibu tatizo. Hayo yapo kweli, kwa sababu ukiona mambo watu wanalalamika sana, hutaki kubeza moja kwa moja. Kwa sababu ukibeza unaweza ukakosa kujifunza kitu. Hayo yapo ya wanawake huwa wanafanya hivi, kwa sababu unajua kikawaida tu wanawake wapo karibu sana na watoto wao kuliko si wanaume. Ni kulingana na mazingira yanayowazunguka. Mama kabeba mimba, kamweka tumboni miezi 9, kamzaa, kamnyonyesha, si ndio? Na muda mwingi anakuwa naye mama yake kuliko wewe. Ingawa si wanaume tunaonekana kama ni wawezeshaji kuliko wewe. Sasa watoto wanakuwa karibu sana na mama. Sasa ukimkuta mama mwenye tabia kama hiyo, lazima atafika mahala kuwavuruga watoto, lazima. Lakini mimi nashukuru kwa watoto wangu, namshukuru Mungu tuko nao pamoja, wako vizuri.
Wako vizuri. Swali langu la mwisho, wazee wa sasa hivi inaonekana mnapenda sana watoto wa 2000. Nataka nisikie kutoka kwako, wewe ni mzee wa namna gani kwa sasa hivi? Wanasema wazee sasa hivi wanachanganywa sana na watoto wa 2000, na watoto wa 2000 wamechangamka kweli.
Wa 2000, Nasikia watoto wa 2000 wako vizuri.
Unasikia au tuambie mzee kuhusiana na hilo.
Unajua watoto wa 2000 watu wanazungumzia sana, na mimi siwezi kulikataa hilo, na matukio yao mengi mimi nayasikia. Lakini mimi ninawasihi wazee wenzangu pamoja na mimi mwenyewe, kwa kweli mapenzi yanapendeza sana kwenda na umri.
Mkiwa mnaendana.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu wewe unapokuwa na binti mdogo, kuna mambo atakayetaka kuyafanya yale ambayo yanahusiana na umri wake, wewe utaona kama anakupa karaha. Atakwambia bwana mzee, bwana mimi nataka sasa hivi, kesho bwana twende beach, si ndio? Wewe wakati una umri kama wake ulikuwa unaenda beach, lakini yale mambo yameshapita. Sasa hivi una mambo mengine yanayohusiana na umri wako. Akikwambia hivyo utaona tabu. Alafu kuna vitu vile vile mtoto anapokuwa mdogo kuna zile tamaa tamaa zinakuwa nyingi, mara hichi mara kile mara kile mara kile hivyo. Kwa hiyo wewe utafika mahala utaona tabu. Mimi mawazo yangu na ushauri wangu, tuangalie sana kwenye haya mahusiano, tuangalie rika la kuwa na mahusiano nao. Kuwa na mtoto mdogo sawa, inawezekana ikawa ni vizuri, kila mtu ana mahitaji yake, lakini haileti picha nzuri.
Hivi tofauti ya vijana wa zamani na vijana wa sasa hivi kwa
Tofauti yake? Tofauti ni kubwa, kwa sababu enzi ya sisi tukiwa vijana tofauti ni kubwa sana. Kwa sababu hata kufika mahala kujua ya mambo ya mapenzi, mtu ulikuwa unaweza kufika hata miaka 18 hujawahi kumjua mwanamke. Miaka 18 mpaka 19 hujamjua kabisa mwanamke. Lakini watoto wa siku hizi wakiwa wadogo kabisa tayari.
wadogo
Hiyo ni tofauti kubwa sana. Lakini vile vile mimi nasema na uelewa wa mambo haya, mambo ya teknolojia na vitu kama hivyo.
Teknolojia.
Kwenye uelewa wa mambo na vitu kama hivyo. Vijana sasa hivi wamepiga hatua kuliko sio zamani, kwa sababu vitu vingi zamani vilikuwa hakuna, sasa hivi vipo. Kwa hiyo tofauti zipo.
Mimi nikushukuru. Ongea pia, pia nimeona unafanyaga pia movie sasa hivi. Nimekufuatilia baada ya kutrend hapo, mzee ni nani, ametokea wapi? Yes. Ongea na mashabiki zako ambao wamekuwa wakikutazama kwenye movie na waambie ni movie gani unapatikana ili tumalize.
Mimi niwaambie tu mashabiki wangu, kwanza nawapenda sana na wao ndo kila kitu kwangu. Bila wao mimi siwezi kwa kitu. Waendelee kunisapoti, waendelee kuniunga mkono kwa kila ninachokifanya. Sasa hivi kuna movie zinatoka hivi karibuni za kwenye YouTube. Wajaribu kunifuatilia huko, wataniona. Baba yao sijalala.
Uwezo ulionao.
Wataniona.
Kwa engo nyingine tofauti na engo ya mapenzi.
Tofauti, wataniona.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Yes, tumemaliza na mzee wangu, nadhani mmeenjoy sana, tumefanya interview ndefu lakini pia ya mafunzo. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, endelea kutusupport sisi BINA TV, tuendelee kukuletea mambo mazuri kama ambayo tumekuwa tukikuletea kila siku. Behind the camera.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie. We fala ningekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie.